Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Jana bwana ameweza kufanya interview na amefunguka mambo mengi sana. Na kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanataka kusikia kutoka kwake ni kuhusiana na urafiki, ushikaji, mahusiano ambayo kwa sasa hivi bwana yapo tunaona mitandaoni kati yake Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. Ni bondi fulani hivi ambayo imekuwa strong ndani ya muda mfupi mno, imekuwa ni strong ndani ya muda, yani hadi watu wengine sasa wanaanza kushtuka. Ndio maana hata Juma Lokole anasema kwamba kweli hapa watu hawa wachekeani kichina hawa. Kwamba inawezekana ukawa ni ushikaji lakini ni ushikaji ambao ni wa kinafiki, unajua zile yani ya si ushikaji wa kusema kwamba hawa kweli ni washikaji, yani ndakindaki, yani kwamba huwezi kumsema Tanasha vibaya mbele ya Hamisa na huwezi ukamsema Hamisa vibaya mbele ya Tanasha.
Yeah, sio stone ile kabisa. Kweli. Kweli.
So design kama ilikuwa ni kitu fulani hivi ambacho kilitokea kwenye mitandao ya kijamii, yani kwenye uso wa mashabiki ghafla, alafu kikawa popular ghafla, unajua zile hadi watu wakaanza kushangaa sana. So Hamisa Mobetto jana ameulizwa bwana, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunajiuliza kwamba nani ambaye alianza mwenzake,
Nani urafiki umetokea tokeaje?
urafiki umetokea tokea vipi kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch, nani ambaye alimwanza mwenzake na kwa nini wako hivyo, lini ilikuwa?
Yeah.
So Hamisa Mobetto jana yoyote ameweza kufunguka.
Yeah.
Kwanza kwenye ile interview alianza kwa kuulizwa kwamba sasa hivi bwana, tunaona urafiki ambao upo kati yako pamoja na Tanasha Donna Oketch ni urafiki ambao ni wa kudumu au ni urafiki ambao umeanza lini? Ni urafiki ambao nani alianza mwenzake? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba nyie ni watu ambao mmezaa na mwanaume mmoja, au sio?
Mwenzie. Mwanaume mmoja. Kweli.
Ya Tanasha na Nasibu, Hamisa Mobetto ana Dylan. Kwa hiyo manake lazima kuna kitu hapa ambacho kinahitajika kueleweka machoni mwa watu au kwa mashabiki.
Kweli.
So Hamisa Mobetto akasema kwamba kwanza ilikuwa ni one day ambapo alikuwa amechili zake ofisini na nini, akapiga picha. Unaona, sasa ile picha akawa ameiposti. Baada ya kuwa ameiposti, anakwambia Tanasha Donna Oketch akawa ameiona ile picha. Unaona? Sasa mimi nikabaki kwanza najiuliza kitu. Kumbe hata siku ile kipindi Hamisa na Tanasha wameonekana wako pamoja. Si ulipita kule kwenye Insta zao, au sio?
Yeah. Yeah.
Ukaangalia kwamba hawa watu wameshajifollow.
Wameshajifollow.
Ukakuta Tanasha amemfollow Hamisa na Hamisa kamfollow Tanasha.
Na Hamisa amemfollow.
Kwa hiyo inavyoonekana kwamba ni tukio la muda kidogo.
Yeah.
Ni tukio la muda kidogo. Sema watu walikuwa bado hawajashtukia kwamba hawa watu wameshajifollow.
Hawa watu washajifollow.
Unaona?
Kweli.
So anasema Hamisa kwamba one day alikuwa amechill akaposti ile picha, alikuwa amevaa vazi fulani hivi amazing safi. So akawa Tanasha ameiona ile picha. Unaona?
Okay.
So baada ya Tanasha kuwa ameiona ile picha, anakuambia kwamba akamdm.
Kamwambia nimependa hiyo nguo.
Akamwambia bwana, nimependa sana hiyo nguo. Nimependa sana hiyo nguo uliyoivaa.
Kweli.
Unajua tena Hamisa ana kamwili fulani hivi ambako ni safi, akivaa nguo fulani lazima inamtoka.
Kweli. Inamkaa.
Ya inamkaa. So akasema umeipenda, wow, okay. Tena alisema Tanasha aliandika kwamba baby, nimependa hiyo nguo uliyoivaa.
Hiyo nguo. Okay.
Unaona? Basi Tanasha akasema na mimi nahitaji.
Na mimi nataka nguo.
Na mimi nataka nguo kama hiyo. So sijui alitumiwa sijui na nini, lakini baadaye sasa ikaja Tanasha ana project ya ngoma ya Laya ambayo amefanya pamoja na Masauti.
Okay. Project yake ya ngoma ya Laya.
So akasema kutokana labda na lile vazi ambalo Hamisa alimuona mara ya kwanza Tanasha amelivaa na nini, yani Hamisa lile vazi ambalo Hamisa alikuwa amelivaa, unaona.
Hamisa.
So Tanasha labda akasema huyu inaonekana ni fundi mzuri, ni designer mzuri, ni mwanamitindo safi, nikimtumia kwenye ngoma atafiti.
Okay. Kwa nikimtumia kweli.
Unaona? So chanzo cha kwanza Hamisa anatufungulia movie kwamba mtu wa kwanza ambaye alimdm mwenzake kuhusiana na hiyo biashara ni Tanasha.
Aliyemwanza mwenzie Tanasha. Kwa hiyo Tanasha tulikuwa tunajiuliza sana hilo swali siku nyingi, tulikuwa tunajiuliza nani aliyemwanza, tukasema wengine Diamond atakuwa ndo amefanya connection kwamba si imekuwa kwaje, tukaanza kuguess kwa sababu Hamisa anaweza kamwanza Tanasha kwamba anataka nikushonee nguo za kwenye itakuwa ni ngumu. Tukawa tuna guess kwamba labda Tanasha anaweza kama ndo kwa sababu yeye unajua anaweza kata management yake anaweza kata ikasema kwamba hivi nguo fulani labda kwa Hamisa anaweza kawa anafaa. Unaona, kumbe Hamisa ndo alianzwa na Tanasha kwamba anahitaji nguo na mimi ndo kama amemshonea. Kwa hawajaonana yani toka Hawajaonana kwa sababu unajua amedai kwamba alimshonea nguo akazituma.
Hawajaonana. Yani alimshonea nguo alafu akazituma.
Akaziagiza.
Unaona, akatuma kule zikaenda. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Tanasha na Hamisa bado hawajaonana.
Hawajaonana ila
labda walionana kipindi wako Tanzania.
Okay.
Lakini unajua hapo kuna ka story hapo kako nyuma pazia ambako mimi natamani pia kukajua kwamba katika pia kumfollow mwenzake. Kwa sababu unajua kulikuwa na hizi story ambazo zilikuwepo mtaani kwamba Hamisa Mobetto na Tanasha hazihivi.
Hazi kwamba alikuwa
Hazihivi. Kwamba Hamisa alikuwa anadokoa kidogo kwa Diamond. Sasa Tanasha kama mke au mpenzi, mchumba ambaye alikuwepo kwa kipindi hicho, lazima ilikuwa inamuuma.
Ilikuwa inamuuma. Au ndo wale maneno ya uchonganishi labda Tanasha hivi ashawahi kuongea kitu kwamba Hamisa alikuwa anifanyia hiki na hiki.
Hajawahi.
Hajaenda ndo ya watu ya mtandaoni.
Yaani ni maneno tu mtandaoni. Unajua mtandaoni kuna mambo mengi sana.
Sana.
Kuna mambo mengi. Yaani mtu unaweza tu akakurupuka na jambo lake huko, yani hadi ukashangaa ukasema Jamani hivi tena jamani hivi inakuwaje tena hapa?
Kweli. Kabisa.
Lakini yote na yote Hamisa akasema Tanasha ndo alianza kumDM. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanajiuliza kwamba ni kwa vipi Tanasha pamoja na Hamisa wamepatana. So Tanasha na nani Hamisa jana amefanya interview na kusema kwamba Tanasha ndo alimDM mara ya kwanza, alikuwa amevaa vazi lake na nini. Ndio maana sasa hivi tunazidi kuona sasa mapicha picha amekuwa anasema Hamisa kwamba mimi na support yule mtu ambaye ananisupport.
Ananisupport.
Na support mtu ambaye ananisupport. Yaani si support mtu ambaye hataki kunisupport. Anasema watu sasa wakaanza kumuuliza kwamba unajua hii kitu ni kama vile ya Rayvanny kwamba Rayvanny kashafanya alikuwa amefanya video na mavideo vixen wengi sana. Lakini kwa nini yule video vixen Nana ambaye alijitokeza kwenye ngoma ya I Love You, yeye ndo alionekana kutrend. Unaona, akasema kwamba sijajua ni kwa nini. Ndo kitu ambacho hata pia hata Hamisa waliweza kumwambia kwamba wewe umeshonea watu wengi sana.
Okay.
Umeshonea watu wengi sana. So kama umeshonea watu wengi, kwa nini hao watu wengine hatuwaoni? Yaani wago unashona, ukimaliza kushona mtu unafanya biashara basi.
Yeah.
Kwa nini Tanasha yeye umeshona ukamaliza unaanza kucheza cheza Ushikaji, unacheza nyimbo zake, unafanya fanyaje, mnapostiana baby, comment nyingi sijui ni nini.
Endelea na ushikaji.
Akasema why inakuwa vile. Akasema Hamisa kwamba na support mtu yoyote kutokana na support yake kwangu.
Okay.
Sema wale wengine mlikuwa hamwapi attention kubwa kwa sababu si maarufu kama ambavyo alivyo Tanasha.
Sio maarufu kama alivyo, yani kwanza Unakuta ni maarufu kweli, lakini yeye yani ile karibu ile connection iliyopo kati ya Tanasha na Hamisa, wote walikuwa ni wamezaa na mtu mmoja.
position yani ambayo ipo
Maana yake watu wanategemeaga mtu aliyezaa na mtu mmoja labda kuna kawadui fulani, hawapatani. Sasa walipoona anafanya kitu kama kile, akasema jamani, kwa hiyo tena anafanya hivi, wanasapotiana, wanafika hadi point kila mtu anamsupport mwenzie, mara kwenye comment ana comment kwenye nini. Ni ushikaji, anasema kwamba na sio kwamba utaisha leo, tusitegemee kwamba utaisha leo wala kesho, kwa sababu wataendelea kusapotiana kwa kila kazi. Huenda Tanasha pia anaweza kaomba tena nguo nyingine, akaomba nini avalishwe kwenye party.
So hata Tanasha pale alisema kwamba Hamisa, mimi nataka unifundishe vitu vingi sana kwenye fashion. Kwamba namshukuru Mungu sasa hivi niko karibu na wewe, utanifundisha vitu vingi kwenye fashion.
Maana mimi
Kwa sababu nani Tanasha naye anasema anapenda fashion.
Anapenda fashion.
Kwa hiyo maana yake kwa vile uko karibu na Hamisa, maana yake atakuwa anapata nafasi.
Hamisa. Kweli atapata nafasi ya kushona, ya kufundishwa bana, hii nguo inafanya hivi na hivi na hivi. Lakini nahisi hadi waanze kukutana sehemu, ila sio issue ya kwenda kutumiana nguo kwenye simu. Si mizigo inatumwa kwenye magari, si kwenye ndege. Kama atakuja Bongo watakuwa naelekezana kwa ukaribu yani sana, unajua ni tofauti na mtu akiwa mbali, simu elekeze kwenye simu, unafanya hivi unafanya hivi, labda hadi waanze kuonana kidogo ndo wanaweza kuwa naelekezana fresh.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.